Mimi kama mimi nilishindwa kweli kujizuia, ikabidi nilie angalau kupunguza machungu.
Familia zaidi ya 30 zilizokuwa zikiishi katika kijiji cha Ngorbob kata ya Mateves wilayani Arumeru mkoani Arusha zimeendelea kukosa makazi baada ya nyumba walizokuwa wakiishi pamoja na frame za kufanyia biashara kuteketea kwa moto, huku chanzo kilichosababisha moto huo kikiwa bado hakijajulikana.
Jina langu naitwa Rema Abdullahi. Yaani nimepata janga la moto, nilikuwa kazini nikapigiwa simu nyumba inaungua kama hivi mnavyoona. Kila kitu kimeungua, sina chochote. Yaani hata nguo kama mnavyoona zote zimeungua na moto. Kila kitu, sina nilichoambulia chochote kama hivi mnavyoona. Nilikuwa kazini, nimekuja nikakuta vitu vimeteketea kama hivi mnavyoona, sina makazi, sina chochote kama hivi mnavyoona. Mimi ni machinga, nafanya biashara ndogo ndogo barabarani. Kama mnavyoona, kabati la vyombo hili hapa, kabati la nguo hili hapa, kabati la viatu, kitanda, sofa, TV, sabufa, kila kitu kama mnavyoona, hamna chochote kilichobaki. Gesi, meza ya gesi. Jana tulipewa hifadhi, leo sijui tutalala wapi. Nachoomba watu watusaidie tu, watupe hata hifadhi tupate pa kulala, tupate hata godoro. Hivyo tu tunaomba serikali tusaidie.
Kwa majina naitwa Said Salim Kimolo, ni mzaliwa Mererani, mkazi wa hapa Arusha Kisongo. Kiujumla hapa tulikutana na gharika la moto. Moto mkubwa uliteketeza makazi yetu, sisi tukiwa kama wananchi wa mtaa huu. Wengine wanaishi hapa, wengine tuna ofisi hapa. Yaani kiujumla vitu vyote viliteketea, na ni moto mkubwa ambao sababu zake hatukuzijua kiundani, lakini inavyosemekana ni shoti ya umeme. Tulijaribu kuzima lakini ilishindikana mpaka muda fire walipokuja na kutusaidia kuzima, lakini kiujumla hakuna kitu kilichoweza kuokolewa. Mimi kama mimi nina ofisi hapa na pia naishi hapa hapa. Kwa hiyo vitu vyangu vya ofisini vyote viliteketea kama unavyoona, hakuna kilichotoka. Na pia ninapoishi ni huko huko ndani pia napo vitu vyote viliteketea. Yaani nilitoka mimi kama mimi unavyoniona, na pia ni mgonjwa, ni mlemavu wa mguu ambao pia nahitaji msaada wa kwenda kufanyiwa operation ya kutolewa chuma ambapo nilipata ajali kabla ya tukio hili. Kiukweli nilishindwa kujizuia kwa sababu ni vigumu kuzoea hali ngumu kama hiyo. Ikiwapo kwanza nikiangalia mimi ni mgonjwa, ofisi inayotegemea angalau nijikusanye ili niweze kwenda kupata matibabu imeteketea. Napoishi napo ndo hapo hamna kitu chochote kilichotoka. Mimi kama mimi nilishindwa kweli kujizuia, ikabidi nilie angalau kupunguza machungu. Maximum inaweza ikawa imeenda kama milioni 4 au 5.
Majina yangu ni Abigaili Douglas. Ni mkazi wa hapa. Kilichotokea ni hivyo, nilikuwa napika, nilikuwa na bibi ndani, nikashangaa umeme ukakatika, uvokatika ghafla nikashangaa kuna moshi mzito unaingia ndani, nikatoka nje, moshi umetanda na nyumba inawaka moto. Kwa hiyo tukatoka kama tulivyokuwa, hatuna mavazi, hatuna chochote. Tulipata hifadhi hapo guest ya pembeni tumelala. Na leo hatuelewi tunakula wapi, tunalala wapi, hatuelewi.
Mimi naitwa Martha Mose. Nimeunguliwa na nyumba. Nyumba vitu vyote vimeteketea, sijaokoa hata kimoja. Nimeunguliwa godoro, TV, ndoo za maji na hela ambayo ilikuwepo ndani. Milioni 1 imeungua. Ilikuwa ni kwa ajili ya biashara, maana nafanya biashara ya mafuta.